Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu mtazamaji kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, na nitangulize kwa kusema tu Ramadhani karimu. Tukiwa leo hapa visiwani Zanzibar, tupo Ramadhani ya 10. Ni matumaini yangu hujambo na karibu sana. Tunaye Sheikh Salum Msabah ambaye tumekuwa naye siku zote kwenye kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja, na hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, kila siku saa 11 kamili za jioni huwa tuko naye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, tulikuwa tukizungumzia fidia kipindi cha jana na tukaangalia vipengele mbalimbali, lakini leo biidhnillah tutakuwa na mambo mengine ambayo tutakuwa tukiyazungumzia hapa. Nikukaribishe na uwe tayari sasa kuweza kupata mengi kutoka kwenye kipindi hiki. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Ramadhan karimu.
Vipi hali yako? Amin ya Rabbi.
Tunaendelea bwana. Kumi la mwanzo ndo hili tunalipungia mkono ili tulikaribishe kumi la pili.
Alhamdulillah. Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuimalize kwa taufiki yake.
Naam. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Leo kwenye kipindi chetu tutakuwa tuna swali ambalo tutaanza nalo: aliyekula na kunywa hali ya kusahau, nini hukumu yake? Swali letu, aliyekula au kunywa hali ya kuwa amesahau, nini hukumu yake? Karibu Sheikh.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia rufi alqalamu an ummati.
Naam.
Tumefahamiana? Imezuiwa kalamu, imenyanyuliwa kalamu isiandike dhambi kwa umma wangu.
Naam.
Akasema aninisiani wa mastukrihu alayhi, eh?
Naam.
Akasema aninisiani kwa aliyesa wal khata, ina aliyekosea, wa mastukrihu alayhi, na kile ambacho amelazimishwa.
Sahau. Naam. Naam.
Kwa hiyo mtu aliyesahau au aliyekosea au aliyelazimishwa, huyu kalamu haitamwandikia dhambi. Kwa hivyo aliyekula hali ya kuwa kasahau au kalazimishwa, huyu hafanyi makosa.
Naam.
Na kwa hivyo ikiwa hafanyi makosa, maana yake saumu yake inaendelea. Kama mfano amekamatwa na makafiri akaambiwa kawekewa mtoto wa bunduki, kama ujala tunakuua, ale ashibe ili wamwache, na bado saumu yake iko pale pale pale. Lakini nyingine pia Mtume salama akisema man akala au shariba nasiyan falyutimma saumahu, aliyekula au kunywa hali ya kuwa akasahau na atimize funga yake. Kwa hivyo sisi tumepata nafuu kubwa katika dini kwamba ikiwa mtu amekula au amekunywa kwa kusahau, basi saumu yake bado, lakini akikumbuka sasa asiendelee, aache pale pale pale, asiseme nimesahau akaendeleza.
Pale
Sasa akiendeleza maana yake ameshakumbuka, sasa anakula hali ya kuwa hajasahau.
kile ambacho kiko hapa akitoa au kiache kishuke.
Ikiwa kitakuwa wepesi kwake kutoka nje akitoe, la ikiwa kimekaa mahala hawezi kukitoa mpaka aingize vidole kwenye koo, asihangaike, akiache, asitumie nguvu.
Naam. Na umezungumza kipengele kimoja hapo Sheikh Salum, mfano kuna maafa yametokea au ajali imetokea, kuna dharura ambayo imetokea. Watu wamepata maafa, wanahitaji kusaidiwa kuokolewa, lakini waokozi wenyewe wapo katika funga.
Ndio.
Je, sheria inawaruhusu wale ili wafanye kazi kwa utafiti, wanaruhusika kula? Lakini swala lingine la msingi, tumeona hizi mechi zinapochezwa wakati mwingine vijana wale wanaambiwa na makocha, hapa lazima itabidi mfungue, na wala hawako safarini. Nini hukumu yake pia?
Ama katika kazi ya uokozi, ikiwa kweli mazingira ya uokozi yatahitaji matumizi ya nguvu ya mtu aliyekula, kama hujala hutoweza kufanya kazi ya uokozi, basi bila shaka itakuwa ni dharura ya uhakika kabisa ya kula mtu, kwa sababu hiyo ni kazi ya uokozi.
Naam.
Kuokoa maisha ya mtu ni dharura kubwa sana. Kwa hivyo hao wataruhusiwa ikiwa inaonekana kwamba hawatoweza kufanya kazi ya uokozi bila kunini, bila kula. Ama hii habari ya mechi na nini, kwa kweli hili lina mjadala mkubwa. Ikiwa wanacheza mechi ndani ya nchi yao na hawajasafiri, halafu wanaambiwa ni lazima wale ili wacheze mechi, hilo litakuwa gumu kidogo. Na mimi ninachofahamu kwa uzoefu wangu, maana mimi nimepita kwenye mambo ya mpira, mimi nikicheza mechi wakati nimefunga najihisi mwepesi zaidi na na nguvu zaidi kuliko wakati nimekula.
Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo mimi siamini kabisa kwamba mchezaji ili acheze mechi mchana kwa Ramadhani atahitaji lazima awe amekula. Kama alikula daku vizuri sawa sawa, hahitaji kula. Kwa hivyo hiyo mimi sioni kama ni dharura, wallahu a'lam.
Na ikitokezea wakafanya hivyo, nini hukumu yake?
Watatakiwa wafunge siku nyingine badala ya zile, kwa sababu wamefungua. Halafu baadhi ya wanazuoni watawaambia watakuwa na kafara ya kutoa, lakini mimi nasema wafunge siku nyingine alafu watubu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu waliichezea Ramadhani.
Asante sana, tunakushukuru Sheikh Salum Saba. Lakini pia kuna swali jingine hapa, aliyekula na kunywa kwa maksudi, nini hukumu yake?
Aliyekula na kunywa kwa maksudi katika mchana wa Ramadhani, na yeye ni katika watu ambao wanawajibika kufunga, amefanya kosa kubwa kwa sababu ameidharau Ramadhani. Hana dharura yote, kafanya kwa maksudi, maanake kaidharau nini? Kaidharau Ramadhani. Na huyu anatakiwa aje afunge tena na halafu atubu kwa kosa alilolifanya. Wako wanazuoni wamemwekea na kafara huyu ya kumtia adabu, lakini ndio pendekezo la wanazuoni. Lakini sisi tunasema si lazima kulifuata pendekezo, aje afunge tena na atubu kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ameidharau Ramadhani.
Sheikh Salum Saba, hapa Zanzibar tuna tamaduni zetu.
Ndio.
Tuna tamaduni zetu za Ramadhani, mikahawa yote yote, restaurant zote kufungwa, maeneo ya chakula, ukiacha ile mahoteli makubwa ya kitalii, yani sehemu za makazi ya watu kwenye jamii, biashara za chakula zinakuwa zina naam.
Kilichokuwa kishapikwa yes.
Sasa watu wengi hili wamekuwa wakilalamikia kama ni ugandamizaji fulani ambao unafanyika hapa Zanzibar. Kwa nini? Na kuna dharura mbalimbali, kuna wagonjwa, kuna watoto wadogo. Kwa nini sehemu za biashara ya vyakula zifungwe? Na huu mtazamo kila tukienda mbele unaonekana kama tunagandamiza baadhi ya watu.
Nimeyasikia na mimi maneno ya chini kwa chini yanayosemwa, lakini jibu lake liko wazi. Kwanza, Zanzibar kama Zanzibar, kuna watu wenyewe wanaoamua kufunga biashara zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Wenyewe mchana hawafungui. Kama wanafungua wanafungua usiku kwa hiari zao.
Naam.
Sasa hawa na hili ndio eneo kubwa la watu wanaofanya biashara za vyakula mwezi wa Ramadhani, wanafunga wenyewe kwa kujua kwamba hawana wateja wa hakika, biashara inakuwa ngumu, na wengine kwa imani hasa za kwamba kwa nini nilishe mtu ambaye hataki kufunga, wanafunga. Sasa hapa unaita ukandamizaji gani? Ikiwa mtu kafunga hoteli yake kwa hiari yake, nani kamkandamiza mwenzake? Eneo hili kwanza wapunguze madai na malalamiko, uende kwenye uhalisia. Hawakandamizwi watu kwa sababu wanafunga watu kwa hiari zao. Wengine yako maeneo inatumika nguvu kidogo kusema nyinyi msiweke wazi. Tumefahamiana? Hapa kidogo tunaweza tukasemea. Tunasemea hivi, kuna maeneo yanatakiwa yaachiwe, lakini yawe na stara katika mchana wa Ramadhani. Kama mfano airport. Airport ndani mna sehemu ya chakula. Sasa huwezi kuizuia katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu kuna wasafiri pale. Wanasafiri. Lakini iwe sio iko fawahisha, yani wazi mtu anaingia anakula, anatoka na mamikate, anatafuna na mabaga na manini, awe anakula kwa mujibu wa ile stara yenyewe ya kirama ya Ramadhani, kwa sababu pale ni eneo la wasafiri. Bandarini hali kadhalika, mnatakiwa ndani muwe na sehemu vile vile ya kuuzwa chakula, lakini ulaji wake nao uwe hivyo hivyo, si wa fujo na stara. Halafu hata katika baadhi ya maeneo makubwa yaliyokuwa yana harakati, kwa mfano kama vile Mkokotoni pale napo pana bandari ndogo, patakiwa pawe pana sehemu, lakini iwe ni ya stara. Fumba pengine madago ya wavuvi, wengine wanakuja kutoka upande mwingine, wengine wamechoka, wengine bahari, wengine kimewasumbua, inawezekana ikawa hivyo, lakini si kwamba liwe jambo liko wazi kupita kiasi. Na mimi nafikiri serikali yetu inafanya hivyo, lakini haijatangaza wala haijatoa hivyo kibali. Lakini mtu akifanya kwa stara fulani anakuja kwamba bwana endelea, lakini kwa utaratibu, shusha pazia, fanya hivi, kwa sababu ziko jamii sisi Waislamu zinaingia na kutoka hapa, nyingine zipo hapa hapa zinaishi. Wengine ni watu lakini wana dharura. Kwa mfano hospitali, anaweza kuletwa mtu mgonjwa kutoka eneo jingine hapa hapa Zanzibar, akahamishiwa hospitali kuu. Sasa hospitali kuu mathalan ikawa wale watu wake hawana uwezo wa kumletea chakula, ni mbali, pengine anatoka sehemu ya mbali, na pale pengine hapajawa na maandalizi, pana kitu kidogo unaweza kusema basi tunalipa hapa pesa apelekewe uji mgonjwa wetu mchana au afanywe hivi. Inatakiwa kitu kama hichi kiwepo, lakini kiwe katika under control, chini ya udhibiti, ili kupunguza hayo malalamiko.
Na kinacholalamikiwa zaidi, husikia kuwa kuna mtu amekamatwa Zanzibar ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anakula maksudi, kachukuliwa hatua za nidhamu. Mtazamo kama huu pia Uislamu unaangalia.
Katika jamii ya Kiislamu ya watu wanaofunga, si jambo la sawasawa kukaa hadharani ukala. Ni kinyume cha maadili, kwa sababu unakuwa kama vile sasa unashindana. Ngoja nikupe mfano. India raia wake wengi ni watu wa dini ya Kihindu.
Naam.
Wahindu hawali nyama, na hasa ya ng'ombe. Hawali nyama kabisa, na hasa Ya ng'ombe. Sasa Muislamu akachukua mishikaki ya nyama ya ng'ombe anatafuna katika mtaa wa Wahindu, watampiga.
Sawa.
Sasa lakini anaambiwa bwana wewe, pamoja kwamba unakula mishikaki, lakini kula katika namna ambayo usiwakejeli na kuwadharau wenzako. Au iwe sasa hapa Zanzibar wale wengi ni Waislamu, halafu mtu anapita na misosi ya nguruwe, mapaja minofu ya nguruwe anatafuna njia, alafu anatupa mifupa, watu watahisi vipi?
Naam.
Sitakuwa kwa wanaowafanyia kero. Kwa hivyo kwa vyovyote vile itakavyokuwa, ile haichukuliwi kuwa ni kumnyima uhuru wa kula. Ni kumfanya awe na nidhamu wakati wenzake wako kwenye kufunga, lakini sio kumzuia uhuru wake wa kula.
Aliftari kabla ya wakati kwa kudhani kuwa jua limeshazama, nini hukumu yake?
Kweli binadamu wakati mwingine hutokea kadhani jua limezama, na hasa wale ambao hawasubiri adhana, hawategemei saa, na pengine wingu limetanda, akaona jua lishazama alafu akala.
Naam.
Ikiwa ni kweli alidhani jua limezama alafu akala, basi ajizuie atakapobaini kuwa bado jua lijazama mpaka lizame, na akibaini kwamba jua lishazama ataendelea kula na somo yake imesihi, kwa sababu hakukusudia kula wakati wa mchana, alidhani hivyo. Lakini hapo itabaki baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu anaweza akatuficha akasema nilidhani, lakini Mungu hawezi kumficha, kwa sababu Mungu anajua unachofikiria, unachokiwaza, ukikiamua, usikiamua, ukikitenda, ukiacha kukitenda.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa Mungu atakwenda kufedheheka ikiwa sisi katudanganya. Lakini sisi tunasema kwamba mtu huyo ikiwa kweli alidhani, basi inshallah somo yake ni sahihi.
Asante. Tuna yule ambaye amekula daku ya alfajiri kwa kudhani kuwa muda bado. Yaani daku amelipiga alfajiri sasa.
Ehe, sawa. Yaani alfajiri ishaingia akala daku alafu akadhani muda bado.
Naam.
Kesi yake ni kesi sawa sawa na huyu aliyeftari akidhani jua limezama. Yule ameftari akidhani kwamba muda ni tayari, na huyu ameendelea kula akidhani kuwa muda ni bado. Hawa wote wana hukumu moja. Ikiwa walidhani kweli, basi Mwenyezi Mungu amewasamehe na saumu zao zimepita. Ikiwa wamedanganya, Mungu atawafedhesha na watakuwa wamefanya makosa.
Tuna kipengele kingine hapa kizito kidogo.
Naam.
Tuna anayefanya tendo la ndoa kabla ya maghrib au baada ya alfajir kwa kujua na bila kujua.
Ehe. Haya, sasa huyu naye ni sawa sawa na yule tuliyemzungumza aliyekula kabla jua kuzama akidhani jua limezama, au aliendelea kula baada ya alfajiri akidhani kwa alfajiri bado haijaingia. Wanafanana katika kesi, lakini wanatofautiana katika hukumu. Kitendo hichi cha kuingiliana na mama watoto au mwanamke kuingiliwa na mumewe ni kikubwa zaidi kuliko kile chakula na kunywa, kwa sababu hichi kinataka maandalizi, kinatumia nguvu kubwa zaidi, kinakidhi maisha hawa zaidi.
Naam.
Kwa hiyo kina ukubwa fulani na uzito tofauti na kile, na wala hakifanyiki mara kwa mara.
Naam.
Maanake ni itashangaza sana binadamu kula kutwa mara tatu au mara tatu kwa siku ni jambo la kawaida, lakini mtu kufanya kitendo cha ngono mara tatu kwa siku, hili si jambo la kawaida, hawezi kulifululiza.
Mm. Liza. Naam.
Kwa hivyo kwa vyovyote vile ni kubwa hili. Kwa hivyo hili kwa kifupi, akijua asijue, somo yake imebatilika. Akifanya kwa kudhani kuwa jua lishazama, halafu akabaini halijazama, atabidi ailipe tena ile somo. Na akifanya kwa kudhani alfajiri ishaingia, kumbe haijaingia, itabidi ailipe, aifunge tena ile somo yake. Lakini huyu kwa kuwa kadhani hivyo, na ikiwa hali ndio hivyo, basi hatakuwa na dhambi yoyote, lakini badala yake ataifunga ile somo yeye na yule mwenzake.
Naam. Naam.
La, ikiwa kafanya kwa makusudi, atakuwa na dhambi na somo ile anatakiwa aifunge, na kutakuwa na kafara iliyopendekezwa ambayo zamani ilikuwa ni kuacha mtumwa huru, siku hizi itakuwa si kuacha mtumwa huru kwa sababu hakuna, imebaki ama alishe maskini 60 au afunge siku 60 badala yake. Sasa hii ya kwanza ni kufunga siku 60 badala yake, akishindwa ndo alishe maskini 60. Na ikiwa yote hayawezi itakuwa ni madeni
Awalishe kwa mkupuo mmoja au kila siku.
au hata kidogo kidogo. Anaweza akafanya yote vyovyote atakavyoamua, uwezo wake tu.
Mm. Mm.
Afunge siku 60 au alishe maskini 60. Likimshinda la kufunga siku 60 ataingia kulisha maskini 60. Kwa
Maskini 60 na siku 60 au alishe siku moja.
anaweza akalisha siku moja wote maskini 60.
Naam, asante.
Na muhimu idadi kwenye kulisha maskini.
Naam.
Lakini kwenye kufunga ni lazima afunge siku 60. Kwa hivyo akishindwa kufunga siku 60 ndo atalisha maskini 60.
Na akifunga 20 akaacha.
Itakuwa nalo anayo dhima kama alikuwa hana dharura. Akiwa na dharura atasubiriwa dharura iondoke azimalize.
Mm.
Hana dharura,
Aliamua tu kupumzika kidogo.
Hawezi, hatakiwi kupumzika, zifunge mfululizo zile.
Ni adabu hiyo.
Ehe, kwa hiyo hana nafuu ndani yake mpaka iwe kaingia kwenye mashaka, kama limemkuta tatizo sawa.
Na ndio maana napenda kuambia vijana ambao wameoa hii kabla ya Ramadhani wiki moja wiki mbili, msikie majumbani sana, mnaweza mkakutwa na mitihani hii.
Ndio mchana kutwa wajitahidi kuhangaika hangaika, akirudi pale iwe ni usiku. Sasa kwa tahadhari, ndio sasa
Wallahi. Maana nilikuwa naongea na vijana siku moja, kuna kijana mmoja anasema, bwana mimi iftari yangu bwana, nakumbuka kuna Ramadhani moja ilipita, iftari yangu ilikuwa sio tende wala maji, iftari yangu ilikuwa ni harusi wangu.
mke wangu. Lakini je, ilikuwa jua lishazama? Kama jua lishazama basi
Mimi nahisi swala alikuwa anapata swala hiyo magharibi yenyewe.
hakuswali magharibi kwa hali hiyo.
Asante Sheikh Msabah, tumalizie hili moja hapa. Mwanamke ambaye anakutwa na ada yake kabla ya maghrib.
Akikutwa na ada yake ya mwezi, yani akipata damu ya hedhi kabla ya magharibi, saumu yake ya siku ile itakuwa haijakamilika.
Naam.
Lakini je, atakuwa na wajibu wa kuifunga tena au la? Hana. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliifunga ile saumu,
Naam. Naam.
mpaka ikafika karibu na magharibi, ndio ada ikamjia.
Maghrib.
Wako wanaosema aifunge tena, wako wanaosema hivyo, lakini sisi tunasema hana, kwa sababu huyu kwa maana ya kufunga sasa kafunga, na ule wakati ambao umemlazimia kufunga kafunga, lakini imefika kabla ya magharibi, imemjia ada ambayo iko ndani ya uwezo. Wakitizama kile kipande kilichobakia kabla ya magharibi na kile kipande ambacho ameshakifunga, kumrudisha tena kuifunga siku ile kama vile unampa fatiki, eh?
Naam.
Lakini wanazuoni wengi wamesema arudi kuifunga, wengi. Lakini mimi nasema najua fatwa hizo wakati mwingine zinakera watu. Huyu mtu ameshakwenda nayo, chukulia mfano angekuwa yumo ndani ya sala, kasali ikafika raka ya mwisho imemtoka damu, huyu arudie kusali tena kisha kutoka kwenye siku zake? Wako watakaosema arudi tena kuisali sala ile. Anarudi kusali sala ile vipi ndugu yangu? Na huyo alishaisali, halafu ule wakati wenyewe ukawa umemkataza yeye kuja kusali kwa kuingia dharura. Lakini ndio wako wanazuoni wanasema arudi tena kuifunga siku ile, na wako wanaosema asirudi kuifunga siku kwa tahadhari, basi ni vizuri arudi tena kuifunga siku ile.
Naam.
Lakini ukichunguza sasa kimantiki, huyu harudi tena kufunga siku ile. Jazakallah khair.
Jazakallah.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hiki ni kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Tunapata hoja mbalimbali na fatwa mbalimbali kutoka kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Kinakujia kila siku ifikapo saa 11 kamili ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani, lakini nje ya Ramadhani kipindi hiki utakipata hapa Al Fatah TV Online kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili za jioni. Tulikuwa tuko naye Al-Habib Sheikh Salum Sabah, mimi ni Rashid Salum Hamid. Tutokee kila la kheri na Ramadhani Karim.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.